Mkuu wa TFF yuko hapa, Mr. Kidao Wilfred, kwa hiyo atatueleza kile kikubwa ambacho ameweza kutuita. Katibu, karibu.
Asante jamani, habari za asubuhi eh? Ya. Karibuni tena kwenye ukumbi wetu huu hapa wa mikutano wa TFF. Jana nilipigiwa simu nyingi. Nilikuwa sitaki kutoa ufafanuzi kwa mtu mmoja mmoja kuhusu swala la Mwalimu Amunike, na bahati nzuri waandishi wa habari wengi tulikutana nao kwenye presi na iliyoandaliwa na Azam kwa ajili ya kusaini mikataba miwili ambayo tulisaini jana, na wakataka ufafanuzi. Kwa hiyo nikawaahidi kwamba ni vizuri tuliache lile tukio la jana liendelee, then leo tutapata nafasi angalau ya dakika chache ya kutoa ufafanuzi, na kama kuna maswali tutayajibu kwa pamoja. Ya, sasa nimesikia swala la Amunike na mimi nimelisikia kama nyie kwamba amekwenda FIFA kutushtaki kwa maana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa na mimi nimelisikia kama nyie kwa sababu sijapata mawasiliano rasmi ya kiofisi. Tunapofanya kazi na FIFA kwenye mambo yote ambayo yanahusiana na taasisi huwa kuna mawasiliano rasmi. Yanaweza akawa kwa njia ya email au yakaja kwa njia ya barua. Ndio jinsi ya mawasiliano. Kwa hiyo mimi niseme sijapata mpaka sasa hivi. Lakini sasa kwa maana ya swala lenyewe la mwalimu, kwanza mimi nasikitika kwamba kwa nini liwe wakati huu ambapo tunajiandaa kucheza mechi muhimu kwa nchi ya qualify kwa ajili ya fainali za CHAN, ambalo ni jambo ambalo naamini sasa hivi ndio muhimu zaidi kwenye masuala yanayohusiana na timu zetu za taifa. Na tunaye kaimu kocha mkuu ambaye anaendelea na timu, lakini limeibuka jambo la mwalimu ambaye ameondoka. Sasa na mimi nilikuwa nasema kuna ulazima wa kufafanua hili jambo kwa sababu mimi ni mambo ambayo sikuona lina tija kwa sababu ninalijua kwa undani, lakini nikasema hapana, ni vizuri nitoe ufafanuzi na labda walioko kwenye kulifanya hili jambo lionekane ni kubwa na wenyewe wapate message ya kujitafakari. Mwalimu tuliachana naye hapa, of course, tulikubaliana pande zote mbili kama statement yetu ambayo sisi tuliitoa, na kila mmoja alilizika na kuachana na mwenzie, ndio ilikuwepo. Na ni kweli, na nilikuwa nasema kila siku mwalimu alikuwa na madai yake ya msingi yeye na taasisi, na kwenye makubaliano yake tulikubaliana tutamlipa madai yake. Pale kadi tunapopata fedha tunakuwa tunalipa yale madai yake ambayo ni ya msingi. Alikuwa anatudai mishahara wakati ule kama sosia miezi mitatu wakati tunaachana naye, lakini vile vile alikuwa na madai ya sehemu ya signing fee ya mkataba, na yeye tulikuwa tumempa kidogo, ilikuwa imebaki kidogo. Lakini vile vile alikuwa na madai ya bonus kwa maana ya kuqualify kwa ajili ya mashindano. Sehemu ya mkataba ilikuwa inasema kwamba akituvusha kutupeleka kwenye fainali za AFCON kuna fedha ambazo tulikuwa tumekubaliana naye kwenye mkataba wake ambao nilikuwa naye. Na bahati nzuri nyingine ni kwamba mkataba, nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye taasisi tulikuwa tuna mkataba mzuri sana kuhusu ajira ya kocha mkuu. Huko nyuma imekuwa inasumbua kuvunja mikataba na makocha wa timu za taifa kwa sababu kulikuwa kuna vipengele ambavyo kocha ukitaka labda kumfukuza unamlipa labda mishahara yote ya muda ambayo yeye amebakia kufanya kazi. Kwa wakati mwingine ilikuwa taasisi kumfukuza kocha ilikuwa sio jambo rahisi, na kwenye senior team tunaamini ni sehemu ya matokeo, sio development. Utakaa na kocha miaka 6, miaka 8. Kwa hiyo ilikuwa inasumbua huko. Na mkataba wa mwisho nakumbuka ilikuwa ukitaka kumuondoa kocha hapa lazima mlipe ufidie karibu mshahara miezi 6. Huu wa mwalimu tuliachana naye ilikuwa ni kipengele kinasema ukitaka pande yote ikitaka kuachana na mwenzie inalipa either itoe notice ya mwezi mmoja au ilipe kiwango kinachofanana na hiyo malipo ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kama ni mshahara basi utamlipa mshahara mwezi mmoja. Kwa maana yake unaweza kumfukuza mwalimu leo ukamwambia, au mkacha naye leo ukamwambia mwalimu hapana, kuanzia leo tuendelee. Wajibu wako wewe ni kumlipa mshahara mwezi mmoja. Kama hutaki kumlipa mshahara mwezi mmoja basi kwa hiyo prior unamwambia kabisa, bana mwalimu, kuanzia mwezi ujao mimi nataka kuachana na wewe Kwa hiyo yeye anakuwa ameelewa hapo, hawezi ukamlipa chochote. Kwa kesi yake sisi tulimlipa mshahara wa mwezi mmoja kwenye makubaliano. Kwa hiyo tukawa tumeongeza tena mshahara mwingine wa mwezi mmoja ambao lazima tumlipe. Na hadi naongea sasa hivi mwalimu hatudai mishahara. Tulishamlipa, na of course bahati nzuri tunamlipa mishahara kupitia akaunti yake. Alipofika hapa alifungua akaunti yake, kwa hiyo tulimlipa mishahara yake kadi alipokuwa hapa, na swala la mishahara tumeachana naye. Kwa hiyo mwalimu amebaki anatudai kwa maana ya bonus ya kuqualify pamoja na sehemu kidogo iliyokuwa imebakia ya signing fee. Na changamoto kwa sababu wakati alikuwa anaondoka anafunga akaunti yake hapa, kwa hiyo ilikuwa ni muhimu akishafika sasa Spain, kwa sababu ameenda Spain, atatumia akaunti ambayo atakuwa anaitumia Spain kwa ajili ya kummalizia hayo malipo yake. Ndio tulikuwa makubaliano yetu na mwalimu. Na bahati nzuri mwalimu mimi nimekuwa na chati naye, kwa sababu sio uadui kwamba mtu kaondoka kwenye taasisi, matokeo yote ya timu anafuatilia kwa karibu. Na mara mwisho wakati tunamfunga Burundi, mwalimu alinitumia salamu za pongezi, na hata jana nimeongea naye mwalimu sana kwa kirefu, nimeongea naye mimi kwa maana ya kuchati na mambo mengineyo, na ametutumia akaunti yake. Ana siku mbili toka tutumia akaunti yake hiyo ya Spain, na nilimwambia wakati ule kwamba yale madai yako yaliyobakia kidogo lazima tutakulipa angalau kabla ya mwezi Oktoba tu tumeshamalizana naye, kwa sababu ni madai yake ambayo ni ya haki na amefanya kazi, na naamini sisi tumejielekeza kwenye taasisi ambayo kama mtu amefanya kazi na ana haki yake lazima tumlipe. Na bahati nzuri wakati na chati na mwalimu jana hakuwa na complain yoyote kuhusu hili jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo nilisema jambo liko namna hiyo kwamba mwalimu tulivyoachana naye tulikubaliana na malipo yake tumeendelea kumlipa, na hata siku ambayo anaondoka hapa mwalimu nafikiria ameondoka 2 weeks ago, Yani kuondoka hapa Tanzania. Of course alikuwa anaenda mambo yake, kishafika hapa nyumbani labda ana vitu vyake ambavyo alikuwa mbali na kungoja pesa kidogo hiyo ya mishahara na nini na mambo yake mengine mengine ya shopping na mambo mengineyo. Na ofisi ilikuwa imeendelea kumpa gari alikuwa anatumia, na tiketi ya kuondokea hapa sisi ndio tulimkatia. Kwa maana yake ni kwenye mahusiano ambayo hayakuwa mabaya kama vile watu wanataka kukuza hili jambo. Kwa jambo la mwalimu halina shida. Halina shida kwa maana hakuna kitu chochote kutoka huko FIFA, hakuna tuje kupata barua yoyote. Inawezekana yeye kama binadamu labda alikwenda huko alipoona wakati ule ameacha kazi na utamaduni wa watu wengine, labda kocha timu ya taifa akishaondoka amlipwi, labda sijui, kwa sababu hajawahi kuniambia na mimi sijawahi kupata mawasiliano yoyote ambayo ni official kutoka FIFA, kwa sababu hata kama angekuwepo sina sababu ya kuficha. Jambo la mtu kudaiana na mwajiri wake ni jambo la kawaida, nyembo kwenye maofisi huko. Siamini kwamba ukishakuwa unadaiana na mwajiri wako sasa leo ndio jambo la kila mtu la kitaifa kwamba ni kuna kitu ambacho ni kikubwa, ni vitu vya kawaida. Watu wanavyoondoka kazini watu wanadaiana, lakini kwa kesi hii sijapata changamoto yoyote ya mwalimu kuhusu madeni yake, na sisi kama taasisi tulishajielekeza kwamba tutamaliza deni lake. Kwa mimi niseme ni ufafanuzi wangu kwa hapo. Sasa mimi napenda ndugu zangu waandishi wa habari niwaombe, na juzi ilikuwa tumeongea. Wakati mwingine ni busara kuwa tunaangalia ni jambo gani ambalo linaweza likasaidia mpira wetu na lingine linakuwa lina nia mbaya. Tunajiandaa kucheza mechi na Sudan. Tuna changamoto hapa kwa sababu tunawasiliana na CAF kwa ajili ya venue na mambo mengine. Nafikiri hadi leo jioni tutakuwa tupo tayari. Kulikuwa kuna vitu ambavyo tunavitatua wenyewe ndani sisi na CAF pamoja na Sudan FA kuelekea kwenye hii mechi. Na akili zetu zote kwa kweli zipo kwenye mechi. Tunaamini ni jambo kubwa. Inawezekana kuna wachache, maana naamini wengi wenu mnatamani tu qualify kwenye chani, ikiwa ni tuna qualify kwenye mashindano makubwa mengine mwaka huu baada ya kuwa tumequalify kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo hatupasi kuingiza mambo mengine ambayo tunaamini yatavuruga kwa maana ya maandalizi ya timu yetu ya taifa kipindi hiki. Ninaamini tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mechi hii tunashikamana zaidi, na nyewe waandishi wa habari ambao mna sehemu ya kusemea, mna sehemu ya kuandikia, ni muhimu tukajielekeza sana kwenye masuala ambayo yatatusaidia tu tuna maandalizi mazuri kwenye mechi yetu dhidi ya Sudan, kuliko kushadadia vitu ambavyo sidhani kama vina add value kwenye maendeleo yetu ya mpira wa miguu kwa kiwango hicho, kwamba jambo ambalo halina ukweli, haujajua ukweli wake, likawa ni ajenda kubwa, maana imechukuliwa ni ajenda bila hata watu kujua ukweli. Mnajua jinsi ya kubalance story Naamini kwamba baada ya jambo hilo, cha kwanza ilitakiwa kujua kwamba kweli hata FIFA watu wangeweza kuuliza siku hizi kwamba bana, mmeandikia barua shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuhusu madai ya kocha aliyekuwa kocha timu ya taifa, ili na wenyewe waone kwamba ni kweli zimekuja hizo habari na sisi tumezikalia kimya, lakini hakuna habari yoyote. Lakini ukilisikiliza watu wanapoliongea hili jambo, mimi mwenyewe kantisha nikasema sasa kuna ajenda gani? Lakini of course naamini kuna watu wachache ambao inawezekana kwa sababu zao binafsi hawaitakii mema timu ya taifa, na ni jambo baya sana. Tunapoongelea nasema issue za timu ya taifa, lazima tuamini tunaongelea jambo ambalo ni jambo la kizalendo. Kwa kipindi cha matayarisho ya mechi muhimu kama hii, watu kuanza kuibuka na mambo mengine yanayohusiana na issue za timu ya taifa, kwa kweli sio jambo jema. Inawezekana labda ni kutaka ku demoralize maandalizi kwa kocha aliyopo, kuona kwamba hapa hata wewe upo hapa yanaweza yakatokea kama huyu ambaye anaondoka. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake wa kulizungumzia. Kwa hiyo nilitaka niseme hivyo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema tu hatujapata barua wala email kutoka FIFA. Jambo letu na mwalimu liko vizuri, na kama kungekuwa kuna changamoto yoyote mimi ningeisema, kwa sababu tunaamini ndio njia sahihi ya kuwasiliana na Watanzania. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimetaka kujielekeza leo angalau kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo asanteni sana. Kama kuna maswali kwenye jambo hilo ambalo nimelitolea ufafanuzi, mtu awe free mdimbo kuuliza swali lolote kuhusiana na issue ya mwalimu. Kwa hiyo kwa sababu hatuna sisi cha kuficha. Sikuwa na sababu ya kumuuliza kwamba umepeleka malalamiko FIFA, kwa sababu akipeleka malalamiko FIFA, mwisho wa siku FIFA mimi wataniandikia. Ndio utaratibu hapo wa kufanya kazi kitaasisi. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya hivyo, lakini tulikuwa tunaongelea kuhusu afya zake, kwa sababu amekuwa ananiambia kwenye issue za afya zake, na mimi namwambia of course kama hili tumesha solve, tunaenda hili tumesha solve. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo yeye alikuwa amebakiza, labda nakumbushia posho zake za mechi fulani. Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo tunaongelea, lakini kikubwa kwake yeye alinitafuta ilikuwa ni kunipa pongezi kuhusu mechi ya Tanzania na Burundi, na mimi ndo nikaanzia hapo na mambo mengine of course. Sasa kwamba bana familia vipi, inaendeleaje na maisha kwa ujumla, ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama angekuwa na kitu ambacho ni kibaya zaidi kwenye taasisi, of course labda angeniambia, naamini hivyo kwamba angekuwa ameniambia. Kwa hiyo siamini kwenye hilo. Na mbaya zaidi ukiangalia mtu ambaye sehemu kubwa deni lake ambayo ameshalipwa zaidi ya nafikiri ya wiki 3 au wiki 4 zilizopita. Sasa umeshalipwa kiasi kikubwa afu unaenda kushtaki tena. Mimi siamini kama kuna mtu wa namna hiyo. Lakini sasa na yeye ni binadamu, inawezekana mwingine akawa amelipwa hata dola 80,000 amebakiza dola 5,000 akaenda kukushtaki. Kwa kama ameshtaki, mimi nitapata taarifa rasmi. Na ufanyaji wa kazi sasa hivi wa FIFA ni wa haraka zaidi. Yaani kwa maana ya tukio kama limetokea, nafikiri haiwezi siku 2 siku 3 kabla hawajakuletea. Kwa hiyo kwa maana ya taarifa hizi kwa muda ambao nimeona kwamba zinasemekana, ningekuwa nimeshapata barua. Hadi naondoka sasa hivi ofisini sije kupata barua kutoka FIFA. Lakini mimi nilienda mbali. Nilienda mbali, of course tunafanya kazi kwa karibu na watu wa idara mbalimbali za FIFA huko. Kwa hiyo maana nasema hakuna jambo lolote ambalo lenye uzito kwenye kesi hii, halina jambo. Na siku hizi FIFA wamekuwa wana issue ya kuhakikisha kwamba wana solve issue hizi za MA, kwa maana wanachama wake, hasa kwenye mambo ya coaches. Nimeona nchi nyingi ambazo wamekuwa wanashughulikia kunapokuwa kuna changamoto. Wao wanachokifanya ni kwamba kwenye ile fedha yako wanaitoa wanailipa kule ambako wewe unadaiwa. Yaani kama wanakuwa wameshajihakikishia ni kweli una madeni, kwa nini umeshindwa kulipa deni? Yaani ndio lingekuwa swali lao kwamba bana FA Tanzania GS, kwa nini umeshindwa kulipa deni la coach? Labda bana, unajua sasa hivi hatuna fedha, hatuna nini. Wanakwambia okay, sisi tunalipa kwenye sehemu ya fedha zako, tutakukata. Yaani ingekuwa ni rahisi namna hiyo. Ndio siku hizi wanapofanya kazi. Kwa hiyo kwa kesi yetu kwanza tujashindwa kumlipa kwa sababu tumeshamlipa kiwango kikubwa, na naamini kinachobakia tutamlipa kwa sababu tumekuwa kwenye program ya kuhakikisha tunalipa madeni mengi. Nimekuwa nasema huko kwamba tulikuwa tuna madeni huko ya timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya wachezaji wetu huko yatoka 2015. Kwa kadi tumekuwa hapa tumekuwa tunalipa hayo madeni of course ya toka 2015. Tutahamia na kwenye timu nyingine kwa maana ya wachezaji, lakini kuna madeni of course ya wazabuni ya huko nyuma. Ndio taratibu taasisi zinadaiwa na zote tumekuwa tunalipa. Nafikiria wiki kama 2 weeks ago kwa sivyo tumelipa madeni ya wazabuni ambayo kwenye kiwango kikubwa zaidi ya wazabuni 46, na ni madeni ambayo mnakuwa mmehalisi, ni genuine, watu wamesha yakagua, wanaona, ndio taratibu. Kwa hiyo the same to Deni ya coach, kwanza mimi ya coach kwa sababu limebaki kidogo, naamini sio kitu ambacho kina niumiza hata kichwa. Ndio maana mimi waandishi wanakubaliana, tukutana nao jana kwa kiniambia nacheka. Nasema hizi ni hadithi tu za watu kubuni na kutaka kuchafua hali ya hewa ambayo naamini hawawezi kututoa sisi kwenye mstari, wakati tunaona mpira wa nchi unapiga hatua kwa kiwango kikubwa. Wamwache mwalimu kishaondoka, ameenda huko afanye shughuli zake nyingine huko kwa maana ya maisha yake. Kwanza kumleta kwenye chokochoko ambazo naamini hazitusaidii, naamini sio wakati wake. Sawa ndugu yangu. Yeah. Kwanza nikuhakikishie taasisi inapofanya kazi sasa hivi, tunaamini kati ya taasisi ambazo zimeamua kutengeneza image ya taasisi kwenye vitu vingi ikiwemo ni hiyo. Na ndio maana mtu kama Kim Poulsen hapa tulikuta kwa na madeni makubwa, na sitaki kutaja mshahara wake ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Leo hii Kim Poulsen na yeye nawasiliana naye. Maana kati anaondoka watu wanadhani aliondokaje, nawasiliana naye. Ukitaka hata sio vizuri kuonyesha message za mtu, lakini nitakuonyesha mara mwisho nimewasiliana naye lini. Naweza nikakupa na namba yake umuulize Kim Poulsen kwamba kama anaidai taasisi hata $1. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sio yeye tu, tuna changamoto ya deni la Mkwasa hapa, ni deni ambalo sisi tumelilisi. Na kwenye madeni ambayo tumeyapanga kuyalipa kwa kiwango kikubwa kabla ya mwaka huu kuisha tulimalize ni pamoja na deni la Mkwasa. Kwa sababu of course na yeye ni kochi mzalendo ambaye alifanya kazi vizuri, na sio kwamba hatujawahi kulilipa kabisa toka tuingie. Tumeweza kulilipa, na wakati mwingine alipokuwa anapata changamoto ambazo tunaamini ana fedha zake ni halali yake, tumekuwa tuna angalau kutatua, pamoja na kwamba inaweza kuwa kwa kiwango kikubwa, yeye mwenyewe anajua, anaweza akawa mkweli akasema kwamba linapokuwa limetokea tatizo ambalo tunaamini kwamba wakati huo tuna nafasi nzuri, tumekuwa tunasaidia. Kwa hiyo ni spirit ambayo tumekuwa nayo na Rais wa TFF Wallace Karia kwamba tunataka kuwa na taasisi ambayo yani haidaiwi. Iwe inadaiwa kama taasisi nyingine, lakini sio kwa maana ya madeni toka 2015 mtu anadai hayo madeni. Na ndio maana naweza kukuambia kwamba tumekuwa tunalipa kwa kiwango kikubwa. Tumekuwa tuna changamoto ya madeni sio ya watu tu, madeni ya taasisi nyingine ikiwemo za serikali. Mnakumbuka huko nyuma mali mara imeshikwa, mara imefanyaje, si ndivyo? Mnaona kwamba kwa nini sasa hivi amekaa kimya. Tunajaribu kwamba kuhakikisha kwamba taasisi inajielekeza kwenye kufanya kazi kwenye misingi ya taasisi nyingine zote. Kulikuwa kuna changamoto kubwa of course toka ndugu Wallace Karia aingie kwenye taasisi. Na moja changamoto kubwa ilikuwa ni madeni. Maana sasa mnakuwa taasisi mna madeni kwamba mkienda sehemu hata mkopesheki ni hatari. Mnapokuwa wazabuni waamini ni hatari. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo tumeamua kuvisafisha. Kwa hiyo 2 weeks ago tulilipa kwa kiwango kikubwa sana, ndipo unajua. Tumelipa kwa kiwango kikubwa kweli madeni ya wazabuni. Kuna madeni ya wazabuni kutoka 2016 huko. Naona wameshangaa kwa mara ya kwanza tumewalipa. Na huyo ndo tumeamua kwamba kati ya priority za taasisi ni kwamba yale madeni yote ya zamani basi at least hadi kufikia Disemba tuwe tumeyatatua kwa sehemu kubwa. Na ukitaka kuona dhamira yetu hata FIFA tulishia nao kwamba tuna madeni, tuna nini, hebu ni jinsi gani ambavyo kwa pamoja tunaweza tukasaidiana. Kwa hiyo wamekuwa wanatuletea hela, tumelipa baadhi ya madeni, sasa hivi tunafanya retirement, kuna hela zetu nyingine zile ambazo zilikuwa zinahusiana na operation kwa miaka nyuma. Kwa kadri tunavyofuata tunafanya, na unaweza ukaona kwamba hata sasa hivi kwa maana ya taasisi the way ambavyo tumeimprove kwa maana ya huduma kwenye timu za taifa na mambo mengineyo, ni kwa sababu angalau taasisi imeanza kuwa stable, ndio kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo taasisi inapokuwa stable, maana yake hatuwezi kuwa tuna changamoto ya madeni. Ndio maana unaweza kuona leo hii timu yetu ya taifa ikienda nje ya nchi inakaa 5 star hotel. Sijui ikikaa hata hapa nyumbani tulikuwa na siku mbili tatu za maandalizi inakaa 5 star hotel. Taasisi imeanza kuwa stable hususan financially. Kwa hiyo siamini kwamba haya mambo yanaweza akajitokeza huko. Hata issue ya mwalimu of course alikuwepo hapa, ilikuwa ni changamoto wakati ule wa maandalizi ya kwenda kwenye AFCON. Ni mashindano ambayo yalihitaji gharama kubwa kuweza, of course, na sisi kama federation 100% tulihudumia timu yetu ya taifa. Kwa wakati tunahudumia 100%, timu ipate kempu, ipate mambo mengineyo, of course ili tikisa kidogo cash flow ya taasisi kwa kipindi kile. Kwa hiyo mimi siamini kwamba tunaweza tukajitokeza huko, taasisi imebadilika kwenye vitu vingi. Kwa hiyo naamini kila mtu atakuwa anatamani coaches, ndio maana mimi nilipata maombi ya coaches karibia 100. Watu wanatamani kuja kufanya kazi na taasisi yetu. Na nikwambieni, kati ya timu za taifa kwenye ukanda hizi, pamoja na kwamba tumechukua jukumu TFF, ambazo ukikutana na coaches wenyewe wanakuambia ni kati ya timu ambazo zinahudumiwa vizuri. Ongea na coaches wote. Kwa hiyo naamini kila coach anatamani kuja hapa. Kwa maana ya image ya nchi kwenye timu yetu ya taifa sio kitu kidogo, wanatushangaa huko.
Nenda huko Kenya, watu wamekwenda huko walishangaa hata tulokaa timu yetu ya taifa. Wanashangaa wale watu wa Kenya. Coaches wa kule wanaona, mbona timu inaandaliwa hivi? Kwa maana image ya sisi, kwa maana taasisi, image yetu ni kubwa sana huko nje. Yeah.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.